Yes, bwana ni time ya mastori na Carrymastory TV. Bwana leo Kijiwe Nongwa tumekihamishia Carrymastory bwana. Tupo na dada yetu wa kuitwa Zai Kijiwe Nongwa. Kuna mengi sana ambayo tutaenda kuleta Nongwa na kuyazungumza ambayo na imani pia utaenjoy sana kusikia kutoka kwa dada Zai. Bwana wewe, dada mwenye uswahili wake.
Dada mwenye jina yangu, dada mwenye mapana yangu, dada Mwenyezi Mungu kanipa riziki na riziki nimeipokea.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ndo jina langu kama mswaki wangu asubuhi nikiamka.
Kiamka tu asubuhi alhamdulillah.
Alhamdulillah yangu ndo inawadhuru wale wote wanaonichukia mimi na kuniongelea mabaya mjini.
Wapo watu wanakuchukia na kuongelea mabaya una.
Hivi utapendwa umekuwa na dunia hii? Mpaka upendo na kila mtu. Lazima utapata mahasidi, utapata wema na utapata na wabaya hapo hapo. Baba yangu, hakuna mtu anayependwa kama unadanganywa unapendwa kila siku, mwenzangu hapo wanakuchukia.
Lakini kwenye mapenzi watu wanapendwa.
Mapenzi yako wapi bwana? Nakupenda hapa, akiondoka akikupa kichogo mapenzi hakuna. Sasa hivi kuna mapenzi, kuna kustiliana, ukiwa unaona kana mtu nyumbani ni mradi tunaonekana na mwanaume, hata akitokea paka mfukuze, au nyoka au panya. Kisa useme na mwanaume mimi ndani nimeishi naye hamna lolote.
Kustiriana.
Kustiliana tu usiku mzito.
Mapenzi ya kweli hamna.
Hamna vimvua hivi masika basi, akikusema kuna mume kuishi naye ndani hapana.
Lakini sasa ni kawaida kwa au inawezekana kwa mwanamke kuishi na mwanaume mmoja kwenye maisha yake.
Inawezekana tena sana. Kwani kuwezekana ni nini? Kuwezekana ni uvumilivu na kumsoma tabia yule mtu. Kwa sababu unaweza kaishi na mwanaume mwenzako ana mapungufu yake, lakini hujajua mtashinda. Lakini ukishajua mbona mnaishi tu.
Mabinti wa siku hizi wengi wanaweza pia.
Hawawezi, wana tamaa. Kwa sababu sisi wazee unaishi na mwanaume saa nyingine anakwenda kazini ukimsacha ana buku. Alafu unajua swali huyu katoka Kariakoo, karudije mtu huyu, kapaa kafikia chumbani, katembea kwa mguu, lakini ni mapenzi, kakosa mwenzio.
Unakubaliana na
Unavumilia, utafanyaje babangu? Utabadilisha wangapi? Unamtoa mwenye buku unamleta mlevi. Unamtoa mlevi unamleta mwenye gubu. Unamleta mwenye gubu unamleta mtaa mzima kamaliza.
Zai bwana, mimi leo nataka tuwe na kijiwe chetu cha Nongwa. Niliona Instagram ulisema bwana joto, kipindi cha joto hiki watoto wa kike wengi wawe wasafi bwana. Hivi kwa kawaida, hebu twende na hii story ya usafi kwa mtoto wa kike. Tukianzia kwenye usafi wa mwili. Mtoto wa kike ambaye kweli mtoto wa kike anayejielewa, kwa siku labda anatakiwa mwili wake auoge, auoshe, auoge mara ngapi au nguo abadilishe mara ngapi?
Kwa sisi washinda wa nyumbani unaweza kupata mara tatu. Ya nyumbani. Nguo kutokana na watu elini hatuna mambo mengi kuzurura. Unaweza kavaa mara mbili vijora vyako, kavaa zako asubuhi, mchana umekuwa umebadilisha, usiku ni muda wa kulala. Na sisi wanawake wetu tumeweza kulala na vijora. Hatulali na nani wadudu mwenzangu. Hatulali na nini? Na sijui ma night dress sisi kwetu hatuwezi. Unatafuta kijola chako ngaa. Hata likitokea gomvi kurupuka kama ulikopo uko tayari kwa ugomvi. Ila wanawake wa siku hizi wananitia hasira kakaangu. Umekaa na mwanamke mzuri jamani, akifanya mkono hivi utasema ana kiwigi cha njano au kachukuliwa kama ubwabwa ukapondwa ukapakwa. Mwanamke sasa hivi akikaa akichukua dera akifunga hivi akieta kati, mama hatari.
Hatari.
Afu mwanamke anajigamba mbele za watu, mimi mwanamke wa mjini, mwanamke wa mjini nimefundwa fundo tatu, fundo tatu unanuka uchachu. Kwa hiyo joto kama hili jamani, tuko geni, kutwa mara tatu, umeshindwa basi. Kuna wanawake sasa hivi ukifika usiku wananawa miguu wanalala. Mimi nishashuhudia zaidi ya watatu.
Mtoto wa kike.
Mtoto wa kike kabisa akifika jioni anachukua vimaji vyake anaangalia kushoto kulia, awaya waya waya miguuni kimya, unasikia mwanaume anaponguruma ndani kakoge. Sikoge bwana kakoge. Kwa nini mnakuwa na tabia chafu? Mtu katoka kwenye ngoma jasho pukwa pukwa. Anarudi kwa wenzake anakuta wenzake anakula ugali anakaa chini anakaze kula. Mimi pale watu paka anasikia kichefuchefu kwa sababu gani? Ndio maana nikasema watu sasa hivi miguu haikauki kakaangu. Ukiingia vyumba vya watu sasa kuna uvundo gani? Mjua limetoka twende miguu watu wanakaza kuitia kwenye kabati, miguu ina kazi ya kuoza. Kwa hiyo kipindi cha mvua tuanikeni nguo zikauke kwenye madadala. Ukikaa na mtu utasema umekaa na uozo. Yaani dada zima linanuka, konda ananuka, dereva ananuka, wote pale gari zima. Na kwenda hata ile perfume yako ulionunua kwa gharama inanukia yani ovyo ovyo. Ndio maana mimi imeniuma. Wengine tuna vilashi vya kununua tunapewa. Lakini ukishaingia kwenye vidadala ukienda ofisini unaonekana unanuka nguru. Ofisi nzima na kuangalia unajua AC ilivyo. Wewe ukishaingia wewe unainuka nguru basi kai inavuta wewe ndio unainuka wenzao wanuki. Kwa hiyo mimi kitendo kama kile kikaniuza maana nikasema jamani mambo haya sio mazuri. Ukishajiona nguo yako haijakauka, iweke juani kwako uvae upendeze. Mwanamke sasa hivi kuna udi hadi buku. Nunua udi wako mwanamke jifukize. Vyumba vinanuka kutokana na uvuvu, nunua viudi vyako fukiza ndani kwako. Lakini wapi? Waja waelewi.
Zai bwana, siku hizi naona story ambayo imekuwa imetrend siku mbili tatu ni swala la Mloganzila bwana.
Watu kwenda kutafuta shepu, sijui kuongeza nini na nini. Inaonekana ni hitaji la wanawake wengi sana kwa sasa hivi, na hilo ni kutokana na kutaka kuwatamanisha wanaume na kuwavutia wanaume. Kwanza wewe kama mtoto wa Uswahilini kweli kweli, utuambie hivi ni kwa nini wanaume wamekuwa na wanapenda wanawake wa aina hiyo mpaka wanapelekea wanawake wanashawishika kutaka kwenda kufanyiwa hizo operation na nini? Lakini pia je, ni sawa kwa mtoto wa kike kufanya hiyo surgery kwa ajili ya kuongeza makalio au matiti?
Chanzo ni wanaume. Chanzo ni nini?
Wanaume.
Na mwanaume kama huyo ni bwege tu, sisi tuna wanaume bwege. Hivi mwanamume unaangalia kalio? Wana makalio wengine wana tabia chafu. Sisi wenzangu na mimi tumesukumwa ndio tunaweza kutoa ni tabia nzuri. Mimi sikufichi. Sasa hivi usemi mkubwa. Mtu ukipita mtu anakuangalia nyuma, hey, hey, mambo mloga nzira. Ukiangalia kalio lako unaanza msangu. Lakini mimi nashukuru maombi yangu alipa Mwenyezi Mungu. Haya maana sasa hivi unaweza kutengeneza shepu yako sawa. Sio wengine watu wabize. Maana nasikia wewe unafanya mazoezi. Mazoezi hujafanya. Ndio namkuta mtu saa nyingine kalio moja limekaa kama bastola. Lilivochongoka. Lingine limenywea ndani. Sasa mtu kafanya operation wa makalio. Kumbe maumbile wanazidi kuyaharibu. Lakini ndio watu wanavyopenda wanaume. Wanaume siku hizi sikufichi kakaangu. Sisi wenyewe tuna sehemu zetu lazima tuvae vigodoro. Na unaona kabisa bwana nikufukuzia nyuma nyuma, jua huyu kapenda kalio huyu.
Kweli.
Nikimkubalia nimezalilika. Kwa bora umkimbie.
Kumbe kigodoro unavaaga kabisa.
Kwani sivae? Kuna siku nivaa kigodoro mimi nikakipangilia.
Tayari.
Utasema kalio la Zari. Baba yule kabisa yuko lazi. Kila nikimkataa anapiga goti akinyanyuka 10,000. Nikasema maneno ndani.
Ulikuwa unamuona kabisa Zari the Boss Lady huyu.
Najiona kabisa mimi kila nikitembea naona huku nyuma kabisa naliona ngaa. Baba yule anifuata wangu wangu na gari, nikasema huyu asiniponze mimi. Nikaenda kulivua ile akaniambia mama sikupenda hilo, mimi nimependa kalio sitaki. Nikaona aka nikamkataa papa, baba niache.
Godoro hilo.
Aliniumba Mwenyezi Mungu na uzuri wangu, lakini kabisa suluhisho nimelijua. Kwa hiyo wanaume ndio wanatuponza sisi wanawake kwa sababu wao wanatufanya sisi wanatushawishi.
Na umesema wanaume wanaopenda hivyo wanawake wenye makalio sana ni mabwege.
Mimi naona mishamba tu kwa sababu wewe mwanamume mzima uliokamilika huwezi kunyanyapaa wanawake tu sababu ana shape ndio ana wakutaga mazito.
Harmonize anasema kitakachomtenganisha na wanawake wenye shepu kubwa ni kifo tu.
Sasa yule naye si Makonde. Sasa Makonde naye wajui.
Oh, Makonde mimi siwajui.
Wa Makonde naye mambo kama yale ndio wageni nayo. Kwa hiyo Makonde ukimletea mtu mwenye kalio lazima achanganyikiwe.
Lazima.
Lazima. Kwa hiyo hapo unamzungumzia mtu Makonde, Makonde kawaida. Kwa yule kufa atakufa kweli.
Hatoboi.
Kwa sababu mgeni na yale mambo. Si unanielewa?
Kweli. Lakini Mzalamu humchanganyi.
Msalamu mikalio kibao kwa vijijini nachota maji ya chumvi huko. Watu wako wanalima huko, watu wana makalio wanalima shamba. Na makalio disi wangeitwa mjini hapa. Watu wanachukulia kawaida tu, mtu na kalio lako unashinda njaa. Sisi tulikuwa flat screen na tunakula baba yetu kwa lana na mama zetu kwa furaha. Wenye makalio enda kwa waganga, sisi unaona kuga dawa kule. Ile ya bahati sio kalio.
Hatari. Hivi ukiacha aibu ya ile ambayo ulionaga msibani bwana, yule mtu ambaye alifanya yale mambo, aibu gani nyingine ulishawahi kuishuhudia kwa mtoto wa kike kuifanya mbele za watu?
Aibu mimi ambayo nimeshuhudia kwa mtoto wa kike, tulikwenda kwenye shughuli. Kwenda unajua kuna shughuli kwenye unapocheza tarumbeta likikukolea kuna mengi yanaweza kukayafanya. Na hasa ukipata ile unajua apiga matarumbeta siku hizi kwanza Mwenyezi Mungu anawaona. Wanapiga, akishaona amekola akamwambia na mwagalazi. Sasa vile unavaa magalazi umjui kakako yuko wapi, mamako mdogo yuko wapi, wao ushachanganyikiwa na magalazi. Dada yule alivua dera akaitupa kama kule. Arudi chini upande wa pili alitoka baba na fimbo. Sijui yule baba alitokea wapi. Yaani aibu iliona mimi maana alitandikwa yule baba. Pale anapiga matarumbeta wala mwenye wote tumekimbia.
Nduki.
Mwanamke anapigwa mpaka analia, anamuita mamake mzazi, mtu mzima mwenye miaka 30 aite mamake mzazi. Kwa hiyo ile nikaona aibu, wanawake tunajizalilisha. Kwa hiyo nikaona kwa nini mtu mpaka uvue nguo? Kwa nini mtu ujizalilishe? Kuna vitu vingine sasa hivi wanawake, kuna wanawake sasa hivi eti umri wao mtu mzima sasa hivi unamkuta ana nguo ya ndani nyeusi imeandikwa hapa nani ina zipu. Miguu ya mwaka 1900 unaivaa kwenye shughuli unaonesha watu iliweje. Basi kama ushazoea kuvua nguo, tafuta nguo za ndani nzuri. Mtu anakuja na kikaptula kimekwisha kacha shule cha blue kwenye makalio kake kake imechorwa macho. Afu unatuzalisha kweli wanawake. Hiyo ndio aibu ambayo mimi siipendagi.
Hivi kawaida mtoto wa kike hatakiwi akose nguo za ndani ngapi nyumbani kwake?
Nyingi tu bana, anaweza kawa hata 15 20 zinatosha. Pamoja sisi wanawake wa mjini sasa hivi kuvaa nguo za ndani hatuvai.
Kabisa.
Mimi siwezi sababu joto napata UTI.
Nguo za ndani kwa zinasababisha UTI.
Kwa mimi naona joto linapita jingi. Sasa hivi unapata safari nyingi toka asubuhi na kazi ya kumaliza maboda boda we.
Sasa ya nini? Ukiona mtu umevaa nguo yako ndani ujue unashona mtu wako. Lakini mara nyingi sasa kwa sababu zile ni special kwa ajili ya dharura. Sasa kama leo mwanamke wa mjini anavaa sketi kizamani.
Ushamba mwingi wa wanaume wengi unauona uko sehemu gani?
Wanaume wengi kwanza wanapenda sifa. Anapenda apate mwanamke mzuri, ajishibidue mbele za watu, mara kashika hichi, mara kashika hichi, ndio maana wanaumbuka. Sisi vijana unaona mwanamume ana sifa sana, mle mwanamke vyakula vizuri anakula. Mfuate nyuma nyuma kwake. Fungu lake la dagaa na ugali wake mkavu amelala. Ndio maana vijana wanaume nakutoa inakufa ovyo. Mara tingili moyo shu, mawazo anakaa na njaa sana kwa kupenda sifa. Atoto kale kisinia yeye toka azaliwe na mamake mzazi hajawahi kula kisinia.
Mtoto wa kike kisinia 20,000.
20 25. Twende Kinondoni kuna kisinia kizuri tu. Yeye mwenyewe toka azaliwe anakaza.
Akitoka hapo fungu la dagaa la buku.
Kwanza unajua wanaume sasa hivi wanacheza mchezo hii. Kwa anangoja jina pokea kamfurahishe mwanamke. Kodi anadaiwa, ulaji wake mgumu. Kipindi kama hichi cha mvua mimaji paka kwenye vitanda. Lakini ukimwona mjini kapendeza, handsome kapendeza mzuri. Lakini akifika nyumbani analia we kwake we, anajilaumu nafsi yake. Kwani usiishi unavyotaka? Msifurahishe wanawake, mtakufa vibaya. Wanawake sisi tunapenda sifa. Unaweza kanipeleka sehemu mwenzako ninakula. Mimi ukinunua chips mayai na utie mkono kamata. Baba kaa pembeni, acha nije nifurahi. Chips mayai zangu mbili na enjoy. Kumbe mwenzangu ametoka uzaliwe chips mayai umekula ugenini tu. Hujawahi kula, umekula utotoni vile na babako mzazi. Wanaume wanapenda sifa, punguzeni sifa. Mtu enda kununua mwanamke nguo ya gharama. Nguo nimekula 80,000 mwenyewe miguu anavaa Karume.
Hivi Carrymastory tukisema tukutoe dina utoke na mtu mmoja kati ya hawa wawili nitakao kutajia, utamchagua nani nani kwa sababu gani? Juma Lokole au Mwijaku?
Mimi natoka na Mwijaku.
Mwijaku. Sababu
Mwijaku anajua mimi napenda sana kula. Kwa hiyo tukikutana mimi na yule kazi ipo
Mwijaku mwanao kabisa.
sana. Kwa hiyo unajua nikikaa naye chini hata Juma Lokole mwanangu. Lakini yule kipande cha
Mwijaku ndo mwanao sana.
kutokana kwanza na ukaribu wa kazini.
Ah, kumbe kwa kazini mpo pamoja.
Tunakutana sana.
Kwa unapiga piga naye story kutokea jambo ambalo
Sana huwa na yani Mwijaku mumuone vile vile na mambo yake, lakini mimi naweza nikaa la kwangu kabisa nikamuita. Na tukakaa chini tukaongea la maana na akanishauri.
shauri kabisa, anapoweza kusupport akasupport.
Kabisa mpaka utasema ndio huyu anayerukaga ovyo.
Wale ambao wanasemaga kama anapitiliza sana, anajitoa sana akili mpaka anakuwa kama anazingua hivi, anakuwa hana heshima, watu
Yani hela ndo kila kitu kakaangu. Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nikionaga kina nani hao wanachezesha cheza michezo ya kuchekesha kwenye TV. Nilikuwa nawaza wanapataje?
kina bambo hao.
Wanapataje ujasiri? Kumbe njaa. Ya, muogope njaa.
Hata
Njaa ina uwezo wa kukufanya kitu ukakifanya kesho ukashika shavu. Hivi nilofanya pale ni mie. Mimi nakumbuka pindi bado ndo naanza anza. Mtu aliniahidi za yule mchezo wa nyoka barabarani ule. Nyoka sio kagonga kagusa hivi hivi. Mwana mwingine unachukua karatasi, makaratasi anageuka saa. Mtu mimi alinifuata. Bwana twende nakupa hela. Pepa jifanye unazungusha hivi na hivi mara tokea saa. Mimi nikaenda pale. Kweli sijui kafanyaje mama ametokea saa pipi watoto wanagaiwa. Sasa nikajiuliza kwani hao wanafanya nini? Kumbe nikaja kugundua ule ni michezo tu watu wanacheza tu pale. Baadaye nikaja kuona aibu vumie na mtu mwenye kama sasa hivi nimeshakuwa brand. Mtu akiletea zile picha zangu za zamani si nimeumbuka mimi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinjaa vinakusababisha.
unaumbuka kweli.
Kwa Mwijaku anatafuta pesa. Mtu kashatoka maisha magumu alikotoka. Leo usimwambie mtu kuchetuka pale. Usimwambie mtu kutaja siri za watu. Mtu anataja tu.
Mtu anataja.
Kimpeka polisi akomba msamaha akakosa nini? Mtu kashakuzalisha kwamba naomba msamaha akakosa nini? Au akapiga magoti mbele za watu. Lakini kashakuzalisha.
Ashakuza
Kashapata followers wengi sana. Sasa kwa hiyo kuna vitu watu wanakaa afikirie. Mtu anafanyia kutaka, anafanyia hela.
yote njaa.
Njaa jamani, yani sisi tunapambania riziki.
Kwa watu ambao hawajawahi kufahamu sana Zai. Zai, wewe ni mzaliwa kabisa wa Dar es Salaam.
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Nimezaliwa Amana pale.
Fahamu kabisa.
Nimeishi Ilala, nikaja kumalizikia Vingunguti ndo kwenye vituko vyetu.
Huko kwetu Uswahilini kwenye shule pia umesoma huko.
Swahilini kabisa, Uswahili. Yaani huko. Leo mnafundishwa na mwalimu, anakuja bundi dirishani. Bundi analia milio, walimu wote mnakimbia, mnamwacha bundi darasani. Kesho unashangaa mwalimu kadondoka, midamu ya pua inamtoka. Yaani kuna vitu vinafanyika katika shule zetu za Uswahilini jamani, niacheni.
Wazazi ndio walikuwa hawataki msome, sasa unani anatuma bundi sasa
Basi tu uwanga wanakosa pa kuanga. Wewe unasoma shule unasikia harufu ya pilau. Darasani pilau pikwa pika na mikachumbari. Mwalimu anafulia nyoka.
Mwalimu nini? Mwalimu pilau hilo.
Pilau hiyo.
Pwika pwika.
Na mwalimu analisikia.
Mwalimu unalisikia kabisa, senge miharage ile ya mafuta inanukia. Mpaka unaona kwenye miti senge unashangaa asubuhi umekwenda nakuta kama kichungu kiko juu ya miti. Shule zetu za Uswahilini, lakini ndio hivyo tumekuwa nazo hivyo hivyo.